Sema tuna imani na ile kazi mnafanya na tunafuata nyinyi kwa maneno ya BBI. Ile hamaki tumeona watu wakiwa naye Mombasa, na nyinyi mnasema hiyo ndiye tunataka kutibu. Watu wengine pale hata ukiona vile wanaongea unafikiria ni vita inatangazwa. Jamani, tutaweza kubali aje kwenda 22 tukiwa na katiba ambayo itapatia watu nguvu tunaweza pigana? BBI inatibu hiyo, na sisi tunashukuru nyinyi na tunashikania hiyo na tuko pamoja na tutaendelea ku educate watu wetu. Na
Nimependa sana mchungaji His Grace, you've preached very well. Very good sermon. Ulituambia kwamba hapo awali ya kwamba shida inakuweko kwa sababu viongozi wako watatua hizo shida. Tupewe nguvu ya kutatua hizo shida. Umeongea vizuri sana ukasema leaders are there to make good decisions on behalf of the people.
We need all the other families to emulate hiyo kazi nzuri mnaendelea kufanya. Na to the young girl, you make us proud as women. Keep it up. Asante.
Sasa sisi tumeandamana kiongozi wetu, na vile mmesema Ole Lenku kule huku BBI ikiletwe akuwe mstari wa mbele, si mmesema hivyo? Na sisi tunasema our party leader ikikuja Ukambani akuwe mstari wa mbele. Thank you, Mungu akubariki.
Pale sisi kule kwetu nyumbani hatuna shida. Our leader indisputable is Stephen Kalonzo Musyoka, na tumepatiana yeye kwa nchi ya Kenya, and we believe wakiwa na huyo Ole Lenku, wakikaa kwa ile meza on the 9th of August of 2022, His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta will hand over leadership to the fifth President of the Republic of Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka, na Ole Lenku atakuwa pale kwa niaba ya community yake.
Tujiandae kwa ukakamavu, tukimweka mbele Mwenyezi Mungu kwa shughuli zetu zote. Hata shughuli hizi za BBI, bila Mungu kwenda mbele yetu hatuwezi. Akasema hivyo Moses. Kama uwepo wa Mwenyezi Mungu hauendi na wao wana Israeli, they were not going to do it. But I listened beautifully here. I think it's one of the bishops who said, alimuuliza Musa, what are you holding? Unashikilia nini? Kabla ya kuvuka the Red Sea. And Musa kosa kainua hiyo kijikiti, nadhani kama ni hiki ya Masai. I think wa Masai wanatokana na hiyo muundo wa kushikilia rungu, kushirikia na kuhakikisha kwamba you get a symbol of authority. And ndio hiyo alikuwa na Musa, na basi akavuka. Kama nchi hatuwezi kamwe, kama mwaka huu utaendelea vile tulisikia upande kule Mombasa Msambweni juzi, maneno kama vile Senator Ole Mositet amezungumza, we have to hold this nation together. Tuiweke nchi yetu pamoja. Mimi mkiona nimekuja hapa, kwanza mimi huomba sana. Naomba Mwenyezi Mungu aniangazie njia kwamba uwepo wangu hapa na Gavana Ole Lenku na familia yake iwe ni kielelezo bora kwa nchi nzima, sio tu kwa nchi, jamii ya Wamasai. Nawashukuru kwanza nyinyi mmeamua kusupport BBI. BBI narudia kusema sio Raila, na sio Ruto, ati moja anapinga mwingine huyu, na sio hata Uhuru Kenyatta. BBI ni akina mama hawa, wazee hawa ambao wanataka vijana hawa wakuwe katika mazingira ambayo ni ya kuwafaa. And kwa hivyo, kwa sababu bado tuko kwa kanisa, I'm so happy to see His Grace the Archbishop. Ile seneta wa Kitui amezungumza, isiwatie wasiwasi ama bubuasi. Tutazungumza tukiendelea mbele. Bado kuna kazi nyingi ya kufanya kuunganisha nchi hii. You heard the very strong message from the Archbishop. Ni lazima tukamilishe na tumalize ufisadi Kenya hii. Na hiyo ndio sababu moja mimi naunga BBI mkono. Zile fedha ambazo zitaongezeka Kajiado County mpaka kwa ward kama ya Isinya, up from 35% to 15% ni pesa nyingi zaidi. Kwa hivyo tutahitaji viongozi ambao wanasimamia fedha zenu kwa njia ambayo sheria yenyewe inaruhusu.
Na sio mtu kujifanya tajiri na wengine ambao wanaongoza wanakuwa maskini. So Governor Ole Lenku, I congratulate you and I wish you well, my brother. Wish you.